People Builders, tuko Dar es Salaam. Tunafanya kazi mikoa yote Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tunafanya encourage watu kusoma vitabu. Tuna shauri na kuwakumbusha watu wapende kusoma. Kwamba kusoma hakuna mwisho. Watu wengi wakifika makazini wanaacha kabisa kusoma. Na mtu ukiacha kusoma vitabu una stagnate. Yaani unajua mtu anaweza ka grow. Kwa mfano mtu kama ulikuwa hujamaliza chuo, ukamaliza chuo, ukaweza kuqualify kuweza kupata kazi fulani, si ndio? Ukistop kujisomea una stagnate. Yaani unaweza kushangaa kwa nini mambo yako vile vile kwa miaka hata 5. Ni kwa sababu mtu hagrow. Mentor wangu mwingi aliniambia hivi, if you grow, everything around you grows. Ndio maana naambia kwamba grow the leader and everything grows. Grow the father of the family and the family will be great. Grow the mother na familia pia itashine, si ndio? Sasa mimi nimekuja ku encourage kusoma na huwa napenda kuja na vitabu vichache hapa kwa ajili ya demonstration, kuweza kuona kwamba tuweze kusoma sisi pamoja na watoto wetu. Nani ana mtoto nyumbani au ana watoto ambaye amebarikiwa watoto jamani? Nyosha mkono, hiyo baraka kubwa, si ndio? Tumpigie makofi tafadhali. Sasa kama mzazi ukitaka watoto wako wawe wasomaji wa vitabu, ukiwa nyumbani penda kushika vitabu. Ukishika vitabu na wapelekea message powerful watoto bila kusema chochote, just action, anaangalia kwamba kama mama anasoma hicho kitu ni cha muhimu kuliko kueleza. Kwa sababu kwa mtoto mzazi ni role model namba moja. Yaani unachokifanya na pick kama ilivyo bila kuquestion. Kwa hiyo kama unataka mtoto wako mpenda kusoma vitabu, penda kusoma. Ukitaka apende TV ukiwa nyumbani, shika remote muda wote. Ikifika saa 2 tafuta kitu kinaitwa Two Wives. Nani anaangalia Two Wives hapa? Elisa. Sio wewe. So my friends, kuna kitabu hapo kinafundisha jinsi ya kuwa mtu wa action. Hiki hapa. Hiki kitabu cha action. How to stop procrastinating. Procrastinating maana yake si kuahirisha vitu. Sasa anasema eat that frog. Kama kuna vitu umejipangia au kuna malengo, kuna target umeziweka, zipige. Ukizipiga na zenyewe zinakupiga. Sijui mnaelewa maana yake. Kwamba every goal you achieve, that goal makes you. What is very important is not getting what you are going for, but that goal makes you someone different. Ndio maana kuna haja ya kuwa una stretch kutimiza magoals ambayo ulikuwa hujawahi kuzifikia ili ugrow. Kama unakuwa unapiga zile za kila siku ambazo ushazoea, unakuwa haugrow kwa sababu tayari umesha master. Sasa huyu bwana Brian Tracy ameandika kitabu hiki so super. Akija hapa kwenye semina kiingilio chake ni shilingi 300,000 kwa saa. Na watu mara nyingi sana akija wanakosa tiketi. Yaani watu wameshajua kwamba ana ideas. Na maisha yetu ni ideas. Yaani ukipata idea nzuri, maisha yanabadilika. Na good ideas huwa hazipatikani hivi hivi. They are only available to searchers. The people who are looking for ideas ndio wanapata. Kwa hiyo nakuencourage kitabu hiki uweze kuwa nacho, na kinasema work from the list. Mara nyingi unapofanya kazi zako, jitahidi uwe na list. Cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha 10. Alafu angalia hivi cha muhimu kuliko vyote ni kipi, uanze nacho. Usipofanya hivyo, utakuwa unaanza na vitu ambavyo sio vya muhimu, vya muhimu unafanyaje? Unaviacha na muda unaisha. Sasa na Max, nakumbuka tulipokuwa tunafanya mitihani labda ya hesabu, unakuta unaanza na maswali yenye max nyingi, si ndio? Ili muda ukiisha maswali ya max chache, hata kama yataondoka basi no problem. Ya max 25 ushapiga. Max ngapi ushapiga? Hiyo ndio hii kitu. Sasa baadhi ya watu wameshasahau kwamba wanadhani ni mitihani tu ya mashuleni, kumbe hata kwenye maisha ni hivyo hivyo. Prioritization. This is one of the book. I encourage you to have it in your library. Lakini pia kwa sababu tunafanya kazi za kuongea on a daily basis, nina kitabu hapa kinachofundisha jinsi gani ya kuwa mzuri kwenye speaking. How to speak, speak to win. Chief. Unaweza kaisoma hapa?
Mpaka unipe nishike kwa mbali,
Ah, yes. Hebu tusome hapo kidogo sauti.
yaani sio kuanzia hapa.
Hapo tu juu, yani kidogo tu hapo juu.
Ah, speak to win, to win.
Speak to win. Kuna watu wana win kwa sababu ya kuongea. Kuna watu wanapata promotion kwenye vikao. Anasimama mara moja, ana share kitu. Kuna watu wa muhimu kwenye hiyo meeting wana note down. Wanasema huyu nani huyu? Sisi tunaitwa nani?
Juwairia.
Nani?
Juwairia.
Julia.
Juwairia.
Then wako waangalie.
Jueria. Kwamba Jueria. Watu wanaulizana kwa hivi Jueria anatoka wapi? Anatoka LUSHOTO.
Wana note down pembeni. Unashangaa tu kuna kitu kinajitokeza alafu watu wanasema mtu ana bahati. Kumbe wewe kila fursa ikitokea unaitumia. Ndio maana mtu anaambiwa kwamba ili uweze kuwa mzuri kwenye mambo ya public speaking, kila fursa ya kuongea ikitokea simama. Usikae nyuma. Maana kuna watu wa blood group A. Blood group A mimi mara nyingi sana wanapenda kukaa nyuma. Blood group A. Nani group A hapa? Group A, eh? Kwanza mnatakiwa mseme mnakula nyama sana nyinyi watu wa blood group A. Hiyo subject nyingine, tutaikava siku nyingine. Tukipata fursa ya kuangalia blood groups na tabia zao na chakula gani wale. Unaweza kukuta mtu anapata UTI mara kwa mara, kumbe tatizo ni kwamba anakula vitu ambavyo sio anatakiwa kula. Yes, hiyo ni subject. Knowledge is power, si ndio? So that is a book. You can have it in public speaking, lakini kwa sababu tunadili na watu, nina kitabu ambacho kinakufundisha kuwa master wa kudili na watu vizuri, saikolojia ya watu, how to win friends and influence people. Ukiweza kuwawini watu, ukaweza kuwa influence watu, umemaliza. Hakuna kitu kinachomfanya mtu alipwe hela nyingi kama capacity ya kudili na watu. Hapo mlipo hapa, kila mtu ana potential. Kila mtu ana potential kubwa sana. Ila ili potential yako itoke, lazima kuna namna fulani ya kuifanya ili iweze kurelease. Mbegu ya maharage nikiichukua sasa hivi hapa, nikachukua mbegu ya maharage nikaiweka hapa kwa miaka 5, itaota? Haiwezi ikafanyeje? Ikaota, kwa sababu haiko kwenye environment inayotakiwa. Lakini nikiichukua nikaweka kwenye ardhi pale, tukaimwagilia kidogo, inakuwa kama vile inaoza, sio? Lakini baada ya muda inaota. Sometimes unabidi ujisubject kwenye changamoto. Ndio maana matatizo yakitokea usikimbie, hizo ndio fursa zenyewe hizo. Kuna watu wanakimbia matatizo, wakati matatizo ndio yanafanya watu washine. Mandela tunamheshimu sana leo kwa sababu alipitia matatizo. Matatizo tena makubwa. Wazungu walipomuona Mandela anapambana nao, walimfuata mama yake mzazi Mandela, wakamwambia mwanao atafungwa jela, mwambie aache mapema kabisa. Mandela akaenda kumwambia mama yake. Mama yake akaona kama mama hajanielewa, sasa nani atanielewa, si ndio? Akaenda kumshawishi mama yake, akamwambia mama, mimi napigania haki za watu. Alipoelewa mama yake akamwambia, mwanangu, pigania usiache, ukiacha nitakulaani. Kwa mama alimbariki, akamwambia basi wewe endelea, na akapambana, akaenda kufungwa huko kwa miaka 27 jela, na baadaye akatoka. Alipotoka alitoka kama mfalme. In fact alivyoingia aliingia kama gaidi, alitoka kama mfalme. Kwa sababu nchi kama Uingereza zote zilikuwa zimeshamlabel kwamba yeye ni gaidi. Na kuna kipindi alikuwa anatafutwa na serikali, amejificha. Anatoa tu speech kali, kumbe amejificha mahali fulani, anatafutwa. Kwa hiyo alikuwa kwenye matatizo. Alikuwa na watoto wadogo, mwingine ana miaka 3, mwingine ana miaka 6. Alafu mama yao na yeye pia amefungwa, baba amefungwa. Hebu niambie hiyo familia ina hali gani? Watoto wadogo wanaachwa, baba amefungwa na mama amefanyaje? Amefungwa, lakini bado watu wanasonga mbele. So my friends, hivi vitu vinakupa imara. Sasa Mandela aliulizwa, ulipokuwa jela kitu gani ulikuwa una enjoy? Akasema kitu simple kabisa. Nimesema mimi kitu nilichokuwa na enjoy jela ni kusoma vitabu. Nilikuwa na muda wa kusoma vitabu. Kwa hiyo alipotoka he was very wise man kuliko alivyoingia. Kwa hiyo nikuhakikishia, ukipenda kujisomea vitabu sio kwa leisure tu, kwa kutaka kubadilika kabisa. Ukasema bana, mimi kila mwezi nataka nisome labda kitabu kimoja. Kwa miezi 12 utasoma vitabu 12. Unajitofautisha na dunia. Trump yeye ana msemo wake, anasema kwamba move away from the 98%. Go and stay with the 2%. Ndio maana ameandika kitabu chake na yeye, sijui hapa kama kipo, nafikiri itakuwa kwenye box pale, kinasema Why We Want You to Be Rich. Wameandika na huyu bwana Kiyosaki, wameshirikiana kwa pamoja kuweza kuandika kitabu kimoja amazing sana. Kinafundisha masuala ya biashara. Kwa wale ambao mko serious, mnataka business. Yaani unataka kuhakikisha kwamba hizi hela zinazoingia hizi za mshahara hutaki kucheza nazo hivi hivi, unataka na wewe zikuzalishie, si ndio? Au ukienda kukopa hela benki, unataka na wewe mkopo ule ukusaidie. Kuna watu wanakopa lakini mikopo ile haifanyeje? Haisaidii. Soma kitabu kingine hiki kinasema Retire Young, Retire Rich. Retire Young, Retire Rich. Kinasema how to get rich and stay rich. Kuna watu wana get rich lakini ku stay rich ni kazi nyingine. Si ndio? How to get rich and stay rich. Anasema kuna attitude ya mafanikio. Kuna attitude za mafanikio. Kwa mfano, ngoja nionyeshe diagram kidogo hapa. Mnaona hii diagram? Huku huyu ni E ni employee, huyu ni small business person au specialist, huyu ni big businessman na huyu ni investor.
Anasema kinachowatofautisha watu wa huku upande huu na wa huku ni mindset. Kama huyu ana mindset ya employment na huyu ana mindset ya small business. Sasa ili kutoka huku mpaka ufike huku, cha kwanza kubadilisha wala sio hela tu, ni mindset. Ndio maana kuna mtu anaweza kalisi mabilioni ya shilingi yanaisha kwa sababu ile mindset haijakaa sawa. Huyu bwana mimi ananipaga moyo sana, anasema hivi, learn how to use money even if you don't have money. When money comes, it will stick. Na ndio maana mabenki yameajiri watu wa kuwatafuta watu waje wakakope hela, kwa sababu hela zipo nyingi kule, ila je, unakopesheka, si ndio? Wao wanamtaka mtu ambaye ana uwezo wa kucheza na hela. Ukiweza kucheza na hela, hela utazikataa kweli kabisa. Mabenki yatakufuata, kila mtu anataka njoo bana uchukue hela. Na kingine hapa kinasema before you quit your job. Before you quit. Sasa unajua katika maisha kama umeajiriwa, si lazima quit siku moja. Kuna kuquit kwa aina nyingi, kuna kuquit kwa kustaafu kwa umri, lakini kuna kuquit kwa kukuitishwa, kwa kuondolewa, si ndio? Kuna kuquit wewe mwenyewe kwa kuamua, bana mimi ni bana nataka nikafanya mambo yangu, si ndio? Sasa kuna kitabu hiki kinasema namna ya kujiandaa vizuri unapotoka kwenye kazi yako vizuri, ili ukienda uwe inspiration kwa wale uliowaacha ofisini. Usije ukawa unaenda alafu unawasikia uliowaacha ofisini. It's not good. Kwa hiyo anakufundisha jinsi ya kutafuta wateja, anakufundisha jinsi gani ya kuorganize biashara, pia anakufundisha kuwa kiongozi. Kesho na kesho kutwa unapewa nafasi pia kama manager hapa. Unapewa na wewe kitengo chako kingine huko, labda si wilaya gani huko, wilaya mpya inakuja. Sister unaitwa nani? Hapa bwana, tupo kule wilaya mpya, wilaya gani inakuja kule? Bumbuli eh? Kilindi unapewa kitengo kule, alafu unawashangaza. Yaani ukipewa opportunity wewe kazi yako ni kuwashangaza watu. Sawa baba? Yaani fanya delivery kwa kiwango ambacho huhitaji kumfuata mtu akupromote, wao watakufuata. Sawa? Ndio maana unaposoma vitabu, kwa mfano kitabu kimoja kinasema how to get whatever you want. Kipo hapo, how to get whatever you want. Jinsi ya kupata unachotaka. Kuna mtu mwingine anataka kushine kazini. Yaani anakuambia hivi, niko TRA nataka kuwa commissioner. Sawa? Hiyo nayo ni career. After all, ujasiriamali kazini ni kupanda level, au mnasemaje chief? Kama uko kazini hakikisha kwamba usibaki chini. Mimi ningekuwa mwajiriwa ningeweza kuwa katibu mkuu, kweli kabisa. Yaani ningeweza kwenda kule juu. Mimi nimechagua path nyingine ya kuwa huku kwenye shughuli binafsi. So I'm working harder to grow people. Kuna mtu mmoja yuko ndani ya TRA hapa, nimezana mapema, sasa hivi ni commissioner. Yuko ndani ya hii TRA. So kuna madeputies wale, macommissioners wale. Ni moja wapo ya watu wanaosoma. Nina manager kibao mabenki ambao wananishukuru kila siku, wanasema blaza, kitabu chako nimeenda kwenye interview nimesoma, nisingesoma ningepoteza. Unakuta mtu anapata kazi anabadilisha mshahara wake mara 6, mara 8. Nilienda Geita nikakutana na bwana mmoja akaniambia, blaza, mimi nataka kuwa CEO wa makampuni yangu mwenyewe. Nataka kila kitabu ulichonacho niwekee. Akachukua vitabu 16. Tunapozungumza sasa hivi ana maduka 6 ya electronics. Yuko serious. Sawa? Kwa hiyo wewe unawezekana wewe ni ego. Sawa? Unajua ego anaweza kuchanganya kwenye chicken. Unasemaje? Alafu kadhani ni chicken. Kumbe wewe ni ego kweli kweli. Yaani Mungu anawatengeneza watu, kila mtu anampa cha kwake. Na ndio maana unaposoma vitabu hivi pia mojawapo ya sababu ni kujitafuta. Ujijue sasa wewe ni nani. Ukishaijua wewe ni nani, uwe huyo. Ndio unakuwa the best duniani. Sister unaitwa nani? Rachel. Hobby yako ni nini? Tuseme kipaji chako ni nini? Rachel, what's your key, eh? Wewe unapika sana chakula? Kitamu sana, si ndio? Unaonekana? Unaweza kupika chakula ukashangaa. Yes.
DM hana mbavu.
Kuna kitabu hapa kinasema The Power. Kitabu kinafundisha the power of positive thinking, mtazamo chanya na maisha.
Anajinani mwenyewe.
Usiwe mtu wa negative, unachukulia kila kitu kuwa chanya kwenye maisha. Ameandika bonge la sio Tanzania peke yake, dunia nzima hicho kinauza.
Kwa hiyo wewe wekeza kwenye maarifa, wekeza kwenye maarifa. Kwa hiyo pia wale wenye watoto wadogo, kuna vitabu vya story hapa, bedtime story. Msomee mtoto wako bedtime story. Alale vizuri. Si ndio? Alale vizuri, anaota ndoto nzuri nzuri. Sio anaota tu anavutwa na mavitu huko. Umeona? Alafu cha ujasiriamali eh? Haya. Na hiki hapa cha Young. Alafu vile vile kuna picture dictionary kwa watoto. Lakini sio tu watoto, inawezekana kuna watoto wengine wakubwa vile vile, si ndio jamani? Mwingine anapenda picha, alafu anaangalia neno lake chini ya Kiingereza. Maneno 1000 ya Kiingereza unaweza ukayatumia. Sasa nina ofa maalum. Ukihitaji kitabu una option zifuatazo kupata kitabu. Ukachukua kitabu ukalipa keshi. Ukilipa keshi unapata discount ya 5,000 kila kitabu. Kila kitabu kina bei kwa nyuma. Unapata discount ya shilingi 5,000 kwa kila kitabu iwapo utalipa keshi. Lakini vile vile unaruhusiwa kukopa kama hauna nafasi kwa sasa. Hakuna jambo kubwa duniani kama kukopa kitabu. Watu tunakopa vitu vingi ambavyo hata havina maslahi. Mtu ana mavyombo yamejaa nyumbani, kila siku ananunua vyombo. Umeona? Sasa hivi ni baadhi tu ya vitabu, na mimi nawakaribisha sana tuweze kuangalia angalia baadhi ya vitabu. Kama kuna kitabu umekielewa, utaniambia tu na kurekodi mahali, alafu tuanze kusoma vitabu.
Bei hazipungui.
Bei zinapungua iwapo unachukua vitabu kadhaa. Kama yule CEO yule bwana alichukua vitabu vya kutosha.
Nani?
Kwa hiyo chagueni kwa yule jamaa nimemwambia kwa alichukua vitabu 16 yule bwana anataka kuwa CEO. Lakini kila mtu anaweza akajipatia vitabu bila shida. Sisi tunataka watu wajipatie vitabu. Power Positive Thinking. Hiki kitabu muhimu kila mtu aweze kuwa nacho. Na ili ufaidike na kitabu usisome mara moja. Soma zaidi mara mbili mara tatu. Kwa hiyo nani ana swali mpaka hapo? Kama hakuna swali basi tuweze
Is the power of positive thinking kinahusiana nini umesema?
kinafundisha mindset ya chanya, yaani uwe na mindset ambayo kila jambo unaligeuza kuwa positive. Uweze ku draw the best from every situation.
Kipi kingine ambacho kinaendelea kipi ambacho kinahusiana na kingine na mambo ya ujasiriamali?
Alafu kinafundisha kujiamini. Ujasiriamali. Ujasiriamali kuna hicho ameshika blaza.
Sawa.
Hakuna cha bei poa baba.
Kingine cha bei ndogo.
Hicho ujasiriamali hamna cha bei. Maana tarehe zimeenda nani?
Unaruhusiwa kukopa mzao.
Tarehe zimeenda kusha.
Unaruhusiwa kukopa. Kuna hii, alafu kuna Guide to Investment.
Kuna hii sawa.
Hebu tuone
Hii hapa ya mambo ya investment. Hii hapa.
Ah, ameandika huyu jamaa wa nini?
Kiyosaki. Huyu master umempa PhD ni chako ndio hicho.
Ah, ndio hicho.
Hapa hiki hapa. Rich Kid Smart Kid.
Eh.
You can win. You can do what? You can win. You can win. Sio kitabu muhimu sana.